Beg you not to go, please.
Wakwayo ni kik idhiyo.
I beg you not to go, please.
Kwayo ni mondo kik idhiyo.
We still have something better than that.
Pod wan kod gimoro maber moloyo mano.
I want you to read with me from the book of Genesis.
Adwa ni mondo wasom kodi koa e kitabu mar Chakruok
Genesis chapter 20, 49.
49.
And the Bible says, "Then Jacob called for his sons and said," Translate. Jacob called for his sons and said,
Jakobo noluongo wuode to owacho,
"Gather so that I can tell you what you will become tomorrow.
Chokre uru mondo eka anyisu gima kiny ne timre kiny.
Gather so that I will tell you what will happen to you in the days to come."
Ochokre uru koro ka anyalo nyisou gima biro timore e ndalo mabiro.
It continues to say, "Assemble and listen, the sons of Jacob.
Chokre uru mondo uwinj yawuot Jakobo.
Listen to your father Israel.
Winj wuonu Israel.
Reuben, you are my first son,
Ruben, in e wuoda maduong'.
my might and the first signs of my strength,
In e tekona,
excelling in honor and excelling in power,
awuoyo kodi kod luor kendo kod teko.
the turbulence of the waters.
E kinda
But you will no longer excel.
kendo ok ibi rumo.
You will no longer excel."
Amen.
Can someone help me? Mama, can come. You will translate in Kijaluo later.
Amen.
Amen. Reuben, you are my first son,
Ruben, wewe ni kijana wangu wa kwanza.
my mighty, the first signs of my strength,
Wewe ndiyo kijana wangu mkuu kwa nguvu zangu.
excelling in honor and excelling in power,
Kwa nguvu zote utapata na uwezo wote.
turbulence of water.
Wewe utakuwa na nguvu kwa maji.
You will no longer excel.
Wewe hautazidiwa.
You will no longer excel.
Hautawachwa
For you went into your father's bed.
mpaka uende katika kitanda cha babako.
Hautaendelea vizuri kwa sababu uliweza kwenda kwa kitanda cha babako.
Au Amen.
Hallelujah.
Amen.
And unto your couch and defiled it.
Na kuenda ukichafua kitanda cha babako.
Simon and Levi are brothers. Their swords are weapons of violence.
Simeoni pamoja na Levi hao ni wa ndugu zako na panga zao zimenolewa kwa vita.
Let me not enter to their council,
Wacha usiingie katika ukambi wao.
and let them not join the assembly.
Na usiungane nao katika ukambi wao.
For they have killed men in their anger
Sababu wameua wengi katika hasira zao.
and hamstrung oxen, and they are pleased.
Naye wakakuwa na nguvu na ujasiri.
Cast their angers,
Oh, laana ya hasira zao.
and hence their thirst, their fury to quarrel.
Na
I don't want to go far. I want to read the last book.
sitaki niende sana, ninataka kusoma katika kitabu cha mwisho.
And the book of John, chapter 19, verse, we start from verse 29.
Kitabu cha Yohana kutokea hapo na 19.
The Bible saying, later knowing all that was now complete,
Biblia inasema ya kwamba acha tukajua yote ambayo yameshamalizwa,
so that the scripture could be fulfilled,
ndiposa andiko itatimika.
Jesus said, "I'm thirsty."
Naye Yesu akasema ninayo kiu.
And a jar of wine was there. So they soaked the sponge on it,
Naye wakaweka ile sponge ya damu kwake.
put the sponge on a stack of ivory plant and lifted to Jesus' lips.
Walichukua hiyo sponge ya mvinyo na wakaweka kwenye mdomo wake.
When he had received the drink, Jesus said,
Alipopokea kinywaji Mungu ni Yesu akasema yote yamekwisha.
"It is finished."
With that, he bowed down his head
Na hiyo akainama chini na kusema,
and gave up his spirit.
na akapeana roho yake.
Our Father, we thank you.
Baba wetu, tunakushukuru.
You are a mighty man of war.
Wewe ni baba mwenye nguvu.
It is a long time since you visited this area.
Ni nyakati muda tangu utembelee eneo hii.
Lord, we appreciate you for coming back.
Baba, tunakushukuru kwa kurudi tena.
And this time with a different message.
Na leo hii na ujumbe upya.
This is how much you love us.
Hivi ndivyo zaidi umetupenda.
They are here and they are listening.
Na wako hapa na wanakusikiza.
And I know that you will not let them go the way they were.
Na ninajua ya kwamba hutawaacha waende jinsi walivyo.
This is your word and speak it, O Lord.
Hili ni neno lako na unene, Mungu wetu.
Use me as a tool and receive all the glory.
Nitumie kama chombo na upokee sifa zote.
Let anybody who is listening to the voice,
Wacha kila mmoja anayepokea sauti hii, wacha wakafunguliwe huru katika jina kuu la Yesu Kristo.
let them be set free in the mighty name of Jesus. Anybody passing through any pain,
Yoyote anayepitia magumu,
let them be well in Jesus' name.
wacha wakawe sawa kwa jina la Yesu.
Any desire, oh Lord,
Katika kitu chote Mungu,
anything that these people may need,
chochote ambayo hao watu wanahitaji
in your presence, let it be available.
katika uwepo wako, wacha wakae wapokee.
They have tried in several areas,
Wamejaribu katika eneo nyingi, lakini ni Mungu, katika uwepo wako kila kitu yawezekana.
but Lord, in your presence, everything is possible. Stay a little bit, O Lord,
Hebu ishi mahali hapa katika kwa muda kidogo,
and do only what you can do,
na utende yale wewe mwenyewe unaweza katenda, na upokee sifa zote katika jina kuu la Yesu Kristo.
and receive all the glory. In the mighty name of Jesus, we pray and believe.
Twaomba na kuamini.
Someone say amen.
Na mmoja na akasema amen.
Oh, hallelujah.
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 I want to welcome you in a short message
Ninataka niwakaribishe katika ujumbe kidogo
that the Lord has brought in the evening.
yale ambayo Mungu ameleta jioni ya leo.
Just call me the man of God, George Alo.
Niite tu mtumishi wa Mungu George Mwana wa Lo.
Here is where we worship.
Hapa ndipo pali tunaabudu.
You are not showing you far, we are just showing you here is where we worship.
Hatukuonyeshi mbali, tunakuonyesha tu hapa karibu ni hapa.
God has sent me to talk to you about something small.
Mungu amenituma ninene nawe kuongea, kunenea juu ya kitu kidogo.
And my message today
Na ujumbe wangu leo, siku ya leo, inaitwa ya kwamba
is called The Will. The Will.
Mudumu.
The Will.
Udumu.
The Will.
Waabudu.
The Will.
Gurudumu, gurudumu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Babako akikufa akikuachia shamba.
Amen.
That is called the will.
Amen.
Eh?
Yeah, hiyo kitu iko kwa ajili ya Mungu sitaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Kiswahili, Waswahili wako wapi Cecilia? Inaitwa nini?
Urithi.
Urithi, urithi, urithi.
Amen. Kiswahili ni nini?
Hallelujah.
Amen.
I want to talk about the will.
Ninataka kuzungumzia urithi.
And before I talk about the will, I want to give you a small story.
Kabla sijanenea urithi, ninataka kupeana hadithi kidogo.
There was one lady who was married to a young man,
Kulikuwa na mdada mwingine alioleka kwa kijana mdogo.
and they got two kids.
Na
One was a lady and the other one was a gentleman.
walikuwa na watoto wawili, mmoja alikuwa mwanaume na mwingine alikuwa msichana.
And the man died, left leaving the woman with the two kids.
Naye mwanaume akakufa akaacha mjane na watoto wawili.
And in the middle of the journey,
Na katikati ya safari,
the woman also fell sick.
na mwanamke pia akagonjeka.
And when the lady was sick,
Na wakati mwanamke aligonjeka,
the young man used to leave and go outside and forget about the woman.
kijana mdogo alikuwa amewacha mama yake na akaenda mbali na akasahau.
Hallelujah.
Haleluya.
And the mama was very stressed.
Na mamake alikuwa na wazo sana.
Hallelujah.
Amen.
So the time went,
Nyakati ilienda,
the lady was almost at the age of marriage.
naye msichana pia alikuwa karibu kuoleka.
And mama said, I want you to get married so that I can even see some of my grandchildren.
Naye mamake akamwambia ya kwamba ninataka uoleke ndiposa nipate kuona wajukuu wangu.
But the heart of the lady was not even on marriage.
Naye roho ya msichana hata haikukuwa kwenye ndoa.
She could walk from one man to another.
Angeweza kutembea kutoka kwa mwanaume kwa mwingine.
But one day,
Lakini siku moja
the mama went so ill that she called them.
mamake aligonjeka
Only a neighbor was having some smell.
Naye jirani tu peke yake ndiye alikuwa anahisi harufu.
Akia nayal gi Dholuo.
Sijui nihubiri kwa lugha.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Mama ni otho ei ot.
Huyu mama akakufa kwa nyumba.
Harufu ma jirani moro winjo ka harufu moro chalo harufu mar ng'ama otho.
Harufu ndiyo jirani alikuwa anasikia ni kama kwamba mtu amekufa mahali pale, na akapiga nduru wake, watu wakaja.
Mama otho motop mokuo.
Mama amekufa na kaoza.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwake Bwana.
Adwa ni winja maler kaeto walam Nyasaye.
Nataka unisikize vyema na baadaye tuombe Mungu.
E sama ne idwa ik mama ni,
Nyakati walitaka kuzika huyu mama,
to ng'at moro osieko gangolo.
na mwingine akatokelezea na miwani,
To wacho ni en lawyer mar mama.
akasema yeye ni mwakili wa mama,
Ni nitie weche mane mama omiye mondo okel chieng' motho.
ya kwamba kunayo baadhi za maneno mama alimwambia ya kwamba alete siku zake za kifo.
Ha Yesu paki.
Haleluya.
Goane menwa.
Hebu sema amen.
Hallelujah.
Haleluya.
To gima nong'iso nyithindo ka,
Naye kile alieleza wale watoto,
owacho ni an kod barua manie bahasha gi.
akasema ya kwamba ninayo barua yenye iko ndani ya hizi bahasha.
Ma mar kijana
Hili ni la kijana
to ma mar nyako.
na hili ni ya msichana.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
To mama nowacho ni usom gigi e nyima kawinjo.
Naye mama akasema ya kwamba msome haya maneno ni mbele yangu nikisikiza.
Hallelujah.
Haleluya.
Dichuo okawo barupe somo.
Kijana akapokea barua yake anasoma.
To somo matek kawacho niya,
Na akasoma kwa sauti akisema, wewe ni kijana wangu ambaye nilipenda.
in wuoda mana ahero. To ni iweya ot ka matho ka guok.
Naye ulikaniacha chumbani nikakufa kama umbwa.
Gima weni en odni.
Yale nimekuachia ni hili nyumba.
In bende chieng' moro nyithindi itho e odni mondo nyithindi bende okwanyi kaka okwanya.
Na wewe penge usiku moja ukufe kwa watoto wako, ukufe kwa hii nyumba, watoto wako wakuokote jinsi nimeokotwa.
Ting'ie badi kama, ting'ie badi kama.
Inua mikono wako juu, inua mikono juu.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Nyako bende okawo mare ochako somo.
Binti naye akapokea yake akasoma.
To koneno ndiko ne nyako ne niya,
Na akamwandikia ya kwamba
nyathina in kende mane iduogo genona.
binti yangu, wewe peke yako ndio ungeniregeshea tumaini.
Timiya tho ka ok aneno kata nyikwaya.
Na umefanya nikakufa bila kuona hata wajukuu wangu.
Gima nyalo weyi,
Chochote ninaweza nikakuachia.
aweni lo manie pap ma kata onge yiende.
Nimekuachia ardhi yenye iko kule kiwanjani yenye haina hata miti.
Yamo man kanyono mondo orundi iwuothi e pinje kiduogo to noiki e lobno.
Hiyo upepo yenye iko pale ikuzungushe, utakaporudi uzike katika hilo ardhi.
Magi weche mana miyo ni owacho kapok otho.
Hizi ni baadhi za neno ambayo huyu mwanamke alitamka kabla hajakufa.
Lawyer mare nondiko ge ka chunye chiegni chot.
Wakili yake alinakili kama ako karibu kukufa.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Adwa na wuoye kuom gimiluongo ni will.
Nilitaka ninenee kwa kitu ambayo inaitwa urithi.
Gimoweni to weni samoro kuom hecha hero mar ng'ama weni no.
Kitu ambayo umeachiwa na pengine imewachiwa kwa mapenzi ya yule ambaye anakuachia.
To samoro bo weni go gi thuon kaluwore gi ngima mane idakie.
Na pengine umewachiwa kwa lazima kulingana na maisha ambayo ulikuwa unaishia.
Gima oweni oweni kata idwaro kata ok idwar.
Chochote umewachiwa, umewachiwa upende usipende.
A Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwake Bwana.
Miya microphone maber ka kata ilos ma.
Hebu nipatie sauti nzuri ama utengeneze hii.
A Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ting'ane badi kama.
Inua mikono wako juu hivi.
Tinga tinga badi kama mondo wawinjre.
Inua tu mikono tupatane.
Hallelujah.
Haleluya.
Miyo ni otho.
Huyu baba amekufa na ameuacha maneno makali na amewachia watoto wake.
To we weche matek. To we mana ne nyithinde. Duong' odog ne Yesu.
Tukufu kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Wawuone kodi matin.
Wacha ninene nawe kidogo.
Samoro in ka
Pengine uko hapa,
to nyuolni onge.
wazazi wako hawapo,
To nitie gik matimoreni.
na kunayo baadhi za vitu zinakutendekea.
Samoro gin gik mondikni maonge ng'ama nyalo kawo kuomi.
Pengine ni vitu ambayo uliandikiwa, kuna yule anaweza akachukua kwako.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwake Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Gimondiki gi ng'ama otho,
Kile ambayo imeandikiwa na mwenye amekufa,
kata mana sirikal
hata serikali
oonge teko mar golo gino kuomi.
hana nguvu ya kutoa hilo kitu kwako.
Gino mari kata en lo to en mari.
Hilo kitu ni lako, hata kama ni shamba ni yako.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Gino mari kata en chode to en mari.
Hilo kitu ni lako, hata kama ni usherati ni yako.
Gino mari kata en chode to en mari.
Hilo kitu ni lako, hata kama ni usherati ni yako.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Kendo nyalo bedo mari ma kata kiwuotho kama
Inaweza kuwa yako hata ukitembea hivi
to ji bong'eyo ni jachode.
na watu wanatambua ya kwamba wewe ni msherati.
Kendo ginyalo medo wiye ka giwacho niya,
Tena wanaweza wakaongeza juu wakisema
ojachode ka wuon-gi, mano girgi.
yeye ni msherati kama baba yake, hiyo ni kitu yao.
Haleluya.
Haleluya.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Adwa ni winja kawacho niya,
Nataka usikie nikisema
sirikal bende otwe lwetgi.
serikali pia wamefungwa mkono.
Gima wuon gi nowacho kotho,
Kile baba yake alisema kabla hajakufa,
gino nigi teko kendo ndiki.
hilo kitu ina nguvu tena imenakiliwa.
Haleluya.
Haleluya.
Adwa ni winja maber, adwa ni winja maber.
Nataka unisikize vyema, nataka unisikize.
Sama ng'ato tho,
Nyakati mtu anakufa,
onyalo tho kogwedhi,
anaweza kufa kama amekubariki, tena anaweza kufa kama amekulaani.
kendo onyalo tho kokuong'i. Haleluya.
Haleluya.
Wadhi adhiya kodi mondo ing'i ane ngimani kaka chalo.
Twende tu na wewe uangalie maisha yako jinsi ilivyo.
Kato ang' nwaluong ng'ato mabiro kelo duoko.
Baadaye tutaita yule wa kuleta uregesho.
Ha Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Iwinjo wuod Omedo.
Unasikia mwana wa Omedo, kile imenakiliwa.
Gimondiki. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chieng' moro oluonga dala.
Siku moja niliitwa kule shambani kama mamangu anataka kuaga, ili kitu ya uchungu.
Ka mama wadwa tho. En gima lit. Oluonga ni nyathina bi.
Ananiita ya kwamba mwanangu njoo,
To gima koro wach koro ok winjre.
kile ananiambia haisikiki.
Duogo dog ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Kata ywak to nitie gima odwa nowachi to ok wuogi.
Hata kama unalia, kunayo jambo nataka kutamka lakini haitoki.
Gima temo wacho niya,
Kile najaribu kueleza ni ya kwamba waweza gawiwa kitu, ukubali ukatae.
inyal pogni gimoro kata idagi kata iyie, to ng'ama pogoni no enie ndalone mogik,
Ule anakugawia ako kwa nyakati zake za mwisho, ako kwa nyakati zake za mwisho.
enie sechene mogik. Kogo wang'e kama kong'iyi,
Akipiga macho yake hivi akikuangalia,
to oneno gik ma Seth notimone.
anaangalia yale Mseta alimfanyia,
Koni nyathina gik mane timona,
anasema ya kwamba mwanangu, yale ulinitendea
atho to in be ithoe kaka natho.
nakufa, lakini wewe pia ukufe jinsi nilivyokufa.
Duogo dog ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Haleluya.
Haleluya.
Miere mang'eny osewachie weche.
Boma mengi wametamka majambo,
Jok manowacho wechego notho,
waliotamka jambo hayo walikufa, nayo hizo jambo zina nguvu.
to wechego nigi teko. Wechego nyalo mako dichuo,
Maneno yanaweza yakashika mwanaume,
wechego nyalo mako ng'ama nyako.
mwanamume, neno hayo inaweza shika mwanamke.
Haleluya.
Haleluya.
Wechego nyalo wuotho gi ng'ato.
Hizo neno yanaweza tembea na mtu, hata ukuja hapa mjini, kunao yule alikufa, kama amekufa amekaza meno, naye akasema kile ametenda hata itamrudia.
Kata ibiro e piny Nairobi ka, nitie ng'ato notho koka lake matek, kowacho niya, gimotimono to nodokne. Haleluya.
Haleluya.
Duogo ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Adwa ni winja, adwa ni winja.
Unataka usikize Seth mwana wa mama wangu, na kueleza hivi, kama mtu amekufa
Seth ma wuod mama, awacho ni niya, ka ng'ato tho to we wach moro, wachno nigi teko.
amewacha jambo lingine, hilo jambo ina nguvu.
Sofi ma mama, wachno nigi teko.
Safi mamangu, hilo jambo ina nguvu.
Kodonjo kuom nyathi ma nyako,
Ikiingia katika binti,
wachno tiyo kuome.
hilo jambo inatenda kwake.
Adwa ni winja, adwa ni winja.
Nataka unisikize, nataka unisikize.
To kata kama ng'ama owene wachno
Hata yule amewachiwa neno hakujua nini na aliwachiwa yeye, kitu inamfanyikia tu, hata kama ni usherati imemshika tu, hata kama ni mwanaume ambaye amepigana kifua yake hivi, amalize mwezi moja, huyo mwanaume anakufa, hilo neno inamfanyikia na alale na wanaume wa 10.
ne ok ong'e gima nowene, en gimoro time atima. Kata ka chode to make amaka, kata ka dichuo mogore agoge kama, to ok tiek dwe achiel, dichuogo no tho athoya. Wachno time monege kata chuo 10. Gima adwa ni iwinji en niya, ka en be otho, kata ok owuoyo, to gika dong' ne nyithinde.
Kile nataka usikize ni hivi, kama yeye pia atakufa, kama hajanena, ile kitu inabakia watoto wake.
Haleluya. Gima adwa ni iwinj en niya, samoro ne ok iwinjo ka ng'ato wuoyo,
Haleluya. Kile nataka usikie ni ya kwamba pengine hukusikia mtu akinena, ama hukusikia ukilaaniwa.
kata ne ok iwinjo ka ng'ato kuong'i. Ah, Yesu ber.
Ah, Yesu ni mwema, utukufu kwake Bwana.
Duong' odog ne Yesu. To wach moro timoreni
Na jambo lingine yanakutendekea ambapo haifanani na ya Mungu.
ma ok chal kod gir Nyasaye. Haleluya.
Haleluya.
Kawuono wadwa bet kode pap ka.
Leo tunataka kuketi na yeye katika ugaidi.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Wach matimino
Neno ambayo Fanyikia.
Samoro nowache gi jodongo machon, gi deye machon, ka gitetni kama, ka gikuong'o nyithindgi, to in to in nyakwaro, to gino kawuono maki, omaki mafwanda, kendo dhi kodi, kata yalni wach Nyasaye, to onge gima timo.
Pengine ilinenwa na wakuu wa kale na wazee wa kale, kama wanatetemka hivi, kama wanalaani watoto wao, naye wewe ni mjukuu, na hiyo kitu imekukamata, imekukamata zaidi, na tena inaenda na wewe. Hata uhubiriwe neno, hakuna kitu inatendeka.
Duogo ne Yesu.
Au utukufu kwa Bwana.
Iwinjo kata sirikal bende otwe lwete, ok nyal gong'o kuong'no.
Unasikia hata serikali pia amefungwa mikono, hawezi akadoa laana.
Wechego nowachi kaeto ng'ato tho.
Haya maneno yalinakiliwa, naye mtu akakufia.
Ya Yesu owachgi kaeto ng'ato muche ong'adore.
Ai, Yesu imesemwa, baadaye mtu pumzi yake ikakatika.
Omera mano e gima timi.
Hiyo ndio inakutendekea, hiyo ndio shida yako.
Omera mano e gima timi. Ine iseloko chuo, iseloko chuo.
Si umetembea, umebadilisha wanaume, umebadilisha wanaume.
Samoro iwuok e odni tinyuomi gi jirani,
Pengine unatoka katika ile nyumba na wewe unaoleka na jirani, umefanya watu wakakufa, watu wakadungana visu.
isemiyo ji osetho, ji ochuore pala. Ang'o matimi?
Nini inakufanyikia?
Weche manowachi ma ng'ato tho, owe alama, owe alama.
Yale maneno yalitamkwa, yeye kama mtu anakufa, amewacha alama, amewacha alama ambayo inasema wewe ni msherati.
Mawacho niya, omera in jachode, owe alama.
Amewacha alama ambayo inasema
Mawacho niya, ndulwe, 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 kifafa.
ndulume. Amen.
Ya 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 ya.
Amen.
Duogo ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Owe alama mawacho niya, ndulwe mondo owuoth kodi.
Amewacha alama inasema kifafa itembea na wewe.
Duogo ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Donge in ineno kaka gino osekethoni dak,
Si hata wewe unaona jinsi hiyo kitu imekuharibia ndoa, imekuharibia hadi kazi.
osekethoni nyaka tich. Ka in e tich isegori piny.
Ukiwa kazini umeanguka.
Duogo ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Iyudo dichuo manyien, un e chieng' arus, ndulwe gori piny,
Umepata mume mpya, wewe mko katika sahani yenu. Kifafa inakuangusha.
iparo ni in faint.
Unafikiria ya kwamba umeshiwa pumzi.
Mago weche manowachi,
Hayo ni maneno ambayo yalilakiliwa,
owachgi kaeto ng'ado chunye.
ilisemwa na huyu akakata roho.
Gima nyalo goli kanyo ok en sirikal.
Kinayoweza ikakuondoa pale sio serikali.
Haleluya.
Haleluya.
Gima nyalo goli kanyo ok en achuoga.
Inaweza ikakuondoa sio waganga.
Haleluya.
Haleluya.
Be ing'e ni ajuoga oa jochiendego?
Unajua waganga huwa wanatuliza tu hao mapepo,
Gioyo gini kiweye uru mana matin kende.
wanawatuliza ya kwamba siwaache tu kidogo tu.
Kaeto iyudo ni dhi dichuo moro machielo.
Unapata unaenda kwa mume mwingine,
Kaeto ineno ka dagono bet kore.
unaona kama hilo ndoa inakaa ni kama kutulia.
Omera gima owach gi ng'ama otho.
Wacha nikwambie yale yamenenwa na mwenye amekufa.
Ng'ato wacho ka chunye lit to tho.
Mtu anasema kama roho yake ni uchungu na anakufa.
Ok iwuog e lwedono.
Toka katika ile mkono.
Ok inyal wuok e lwedono.
Hautatoka katika ile mkono.
Gima wacho kawuono, kong'o mineno isemadho,
Kile ninasema leo, ile pombe ambayo umekunywa
mi lok ba machielo midhi e ba machielo.
na ubadilishe baa nyingine uende kwa nyingine.
Mago weche mag dhano.
Hayo ni maneno ya binadamu.
Mago weche jok motho.
Hayo ni maneno ya waafu.
O jok motho kama gintie ginono kendo ging'iyo
Waafu popote walipo wanachunguza, wanaangalia yale maneno waliosema inafanya kazi.
weche mane owacho be tiyo. Onyango be madho kong'o.
Onyango anakunywa pombe, wakiona unataka kuacha pombe wanazidisha neno lao.
Ka gineno kidwa we kong'o, gimedo wechegigo. Haleluya!
Haleluya, utukufu kwa Bwana.
Duong' odog ne Yesu. Ang'o matimi?
Ni nini inakutendekea?
Ang'o matimi?
Ni nini inakutendekea?
Dichuo moro amora miromogo
Mwanaume yeyote ambaye umekutana naye anasikia harufu mbaya kwako, wanuka vibaya.
winjo kidung' marach. Idung' marach nang'o?
Kwa nini?
Weche nowachi ma jomoko thoe.
Maana neno yalisemwa na wengine wakakufia.
Ok iwuog e lwenyno.
Hautatoka kwenye hiyo vita leo na jioni.
Kawuono godhiambo Yesu no biro luongo ratego.
Yesu huyo tutamuita mwenye nguvu, huyo mtu mmoja.
Chal moro achiel. Ndiko wacho niya, sama ne en e msalaba, haleluya, orie bade kama, owacho niya, to kes ni atieko, kes ni atieko.
Andiko inasema nyakati alikuwa msalabani, haleluya, akanyoosha mikono hivi, anasema hivi, ai, kesi inamaliza, kesi inamaliza.
Owacho niya, kata kochuno ni an be nyaka tho,
Anasema hivi, hata kama imelazimu ya Chakula maisha yako.
Ineno kaka idhero.
Unaona vile umekonda.
Iselimo osiptende.
Umejaribu mahospitali.
Kawuono wakelo ng'ato.
Leo tumeleta mtu.
Wakelo ng'ato.
Tumeleta mtu.
Wakelo ng'ato.
Tumeleta mtu.
Songane machiegni.
Hebu songa karibu.
Awacho niya.
Nasema hivi.
Awacho niya.
Nasema hivi.
Gima timi no ok weyi.
Kile ambayo inakutendekea itakuacha.
Biro mana weyi kiriwo kuom Yesu.
Itakuacha tu kama umefuata Yesu. Ya visu.
Kamoro amora modhiye pala chuoye.
Popote aendapo anadungwa kisu.
En galama mag pala.
Ana alama ya visu.
Kawuono Nyasaye no.
Leo huyu Mungu huyo ashawatutuma hapa Mungu kwenye eneo ya Mathare.
Oseorowa e piny Mathare. Kapok pala otieko ngimani.
Kabla kifo hazijamaliza maisha yako.
Yesu oseorowa kawuono.
Yesu ametutuma leo.
Weche
Mababu zetu walitenda makosa.
To sani gionge.
Na sasa hivi hawapo.
Lekewa ema koro hinyore.
Sasa sisi ndio tunakufa meno.
Laki ma hinyore en ang'o?
Naye meno yako inayokufa ni nini?
En wach manowachi.
Ni neno ambayo ilisemwa.
Ni pesa ko ong'eyo yawuote.
Watu wake. Anajua vijana wake.
Owacho negi niya.
Akawaambia ya kwamba
Jaduong' ma pache oleng'ore.
mzee huyu kichwa anawaambia wajukuu wa watoto wake hivi, yale ambayo mumetenda ninaona.
Owacho ne nyithinde niya. Gik ma usetimo aseneno. Oluongo ng'ato ka ng'ato gi nyinge.
Anaita kila mmoja na jina lake.
Oluongo Seth gi nyinge.
Anaita Seth na jina lake.
Oluongo jaduong'ni gi nyinge.
Anaita Omeda na jina lake.
Bi mondo ang'isu.
Ana njooni niwaambie.
Biuru mondo ang'isu.
Njooni niwaambie.
Gima biro timore ne kiny.
Kile itawatendekea kesho.
Iwinjo Mathare.
Unasikia Mathare?
Yesu luongo.
Yesu anawaita.
Bi mondo awachni.
Njooni kuambie.
Gima kiny ne timre.
Kile itakutendekea kesho.
Gima kiny ne timre.
Kile itakutendekea kesho.
Kitamori Yesu.
Ukikataa Yesu utakufa.
Ibiro tho. E piny Nairobi ka.
Mjini hapa.
Kitamori Yesu.
Kama umekataa Yesu, ukimwi itakuua.
Ukimwi biro negi. Kitamori Yesu.
Kama umekataa Yesu, pombe itakupoteza.
Kong'o biro lal kodi. Kitamori Yesu.
Ukikataa Yesu, kaswende itakuua.
Minyachi biro negi. Kitamori Yesu.
Ukikataa Yesu, utakufa bila kuoa.
Ibiro tho ma kikendo. Kitamori Yesu.
Ukikataa Yesu, utaumia.
Ibiro hinyore. Yakobo pako nyithinde.
Yakobo akasifu watu wake.
Wacho ni in ratego ang'eyo.
Akaambia ya kwamba wewe ni mwenye nguvu na kujua.
Iwinjo Dichuo ang'eyo ni in ratego.
Wewe Yoshua nakujua wewe ni mwenye nguvu.
In isetamori injili mang'eny.
Wewe umekataa injili mingi.
Isetamori wach Nyasaye mang'eny.
Umekataa neno la Mungu mingi.
Kawuono awacho ni ngimani ok idhi dhi maber.
Siku ya leo nakueleza maisha yako itakuwa sawa.
Wach Nyasaye kende ema nyalo dhi kod ng'ato nyaka e lowo modhi ocham ngima.
Neno la Mungu peke yake ndio inaweza enda na mtu mpaka kaburini, naenda urithi ufalme.
Gik mineno in godo go.
Hizo vitu unaona unayo.
Mineno ineno.
Wewe ndio unaona.
Iwacho niya.
Nakwambia hivi, watu wa kwenu wako na pesa.
Jodalau nigi pesa. Ji oseneno.
Watu wameona maboma mengi yenye walikona pesa, siku hizi wamefunga.
Mier mang'eny. Man kod pesa. Tinde olorgi. Olor dala.
Kwa nini baba imefunga?
Mier odong' gunda.
Boma imebaki watu.
Jok manokawo Yesu.
Yale ilichukua Yesu, wale walichukua Yesu, wale walipokea Yesu, wale walipokea Yesu ndio wamebaki wakiwa hai.
Jok manokawo Yesu. Jok manokawo Yesu. Jok manokawo Yesu. Emodong' ka ngima. Iyudo dala.
Unapata boma.
Miyo moro.
Boma mwingine anakuuma hivi akiwa boma.
Okumo kama e dala. Dala orumo.
Na matumaini.
Dala orumo.
Boma imeisha.
Weche manowache.
Unajua kile ilisema.
Oketho dala.
Imeharibu boma.
Oketho dala.
Imeharibu boma.
Iwinjo iratego.
Unasikia wewe ni mwenye nguvu.
Iratego, iratego.
Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye nguvu.
Gimirembo en mana Yesu kende.
Kile umekosa ni Yesu peke yake.
O Jakobo pakogi.
Oh, Yakobo anawasifu.
Owacho ni wuoyi moro.
Anaambia kijana mwingine, wewe ni mtu mwema.
In ng'ama ber. Mirima osekethi.
Nje hasira imekuharibu, na ile hasira ndiyo itakumaliza.
To mirimano ema dhi tieki. Iwinjo ng'ama miyo.
Wewe unasikia dada, hasira ulio nayo itaharibu ndoa yako.
Mirima ma in godo biro ketho odi. Mirima no ok en kawaida.
Hasira hiyo sio ya kawaida, ni kitu ambayo ulisemewa.
En nolamnigo. Nolamnigo.
Hiyo kitu ni ambayo ulisemewa.
In gi mirima.
Uko na hasira, vitu vidogo unachukua kama unajinyonga.
Weche matindo ikawo tol idwa dhi derigo. Weche matin ikawo pala imanyo jirani.
Vitu vidogo unachukua kisu, unatafuta jirani, ulipelekwa kwenye seli na hapo umeponea.
Nyocha oteri e sel. Itony kanyo. Iwinjo.
Unasikia, utaenda Indasoleni, utapata na wanawake wengine ambao walishaua, watakuona pale gerezani.
Ibiro dhi Inda. Ibiro romo kod mon moko mano oseneko. Gibiro negi e jela kono. We pakori, we pakori, we pakori.
Wacha kujisifu, wacha
Songane ka mondo walam Nyasaye.
Hebu songa mahali hapa tukaombe Mungu.
Yesu manwara winjo kanie area.
Nasikia Yesu Manuari yako kwenye hema.
Ratego mar polo.
Mwenye nguvu wa mbingu.
Jal manoyier.
Yule aliteuliwa.
En nowacho niya.
Yeye alisema
An kata ka sana mar tho chopo.
yeye hata saa yake ya kifo imefika.
Ok abi we kuong' nyima.
Sitaogopa.
Ok awe kuong'.
Sitawacha laana.
An aweyo ngima.
Mimi nitaacha uhai.
Aweyo ngima.
Na wacha uhai.
Ok abi we kuong'.
Sitawacha laana.
Oliere e msalaba.
Ameenda msalabani.
Oliere e msalaba.
Ako msalabani.
To wacho niya.
Akisema ya kwamba haya maneno namaliza.
Wechegi atieko. Ayude ng'ato achiel.
Sipate mmoja ambaye anasema ya kwamba Seth babangu anasema hivi, naona mambo zingine yamenizunguka, imenifunga.
Mawacho niya. Seth ma baba. Owacho niya. Aneno ka weche moko olwora kendo tweya. Asetemo ngima Nairobi ka.
Nimejaribu maisha yangu Nairobi, sijaona kitu kizuri.
Pok aneno gima ber. Ngimana obedo matek.
Maisha yangu inakuwa ngumu.
Asetemo jua kali.
Nimejaribu jua kali, nimejaribu kujenga mawe, imekataa.
Asetemo gero kidi. Osetamore. Jok mane ng'eya.
Wale wako nyuma yangu wanabarikiwa tu.
Igwedho agwedha. Iwinjo dichuo.
Wasikie mwanaume, kunaye mtu mmoja anaitwa Yesu Nazareti,
Nitie ng'ato achiel. Luonge ni Yesu. Ja-Nazareth. Jaber mar polo.
mrembo wa mbingu, Mungu yeye ndiye alisema yote yamekwisha, yote yamekwisha, yote yamekwisha, yote yamekwisha, yote yamekwisha.
Omuga ruodh lela. En ema nowacho. Orumo duto. Orumo duto. Orumo duto. Orumo duto. Orumo te. Ayude ng'ato.
Nipate mtu ambaye anasema leo hii kwa uga natafuta Yesu, natafuta Yesu.
Mawacho niya. Kawuono. E pawne. Adwaro Yesu. Adwaro Yesu. Rategono.
Mwenye nguvu huyo.
Ayudo ka en ka.
Anasikia iko hapa.
Ting'ane badi weka.
Inua mikono wako, inua mikono hivi, inua mikono hivi.
Ting'ane badi kama. Ting'ane badi kama. Wach ne Yesu niya.
Sema, mwambie Yesu ya kwamba maneno yamenizunguka, maneno yamenizunguka kwa kasi zaidi, maneno yamenizunguka zaidi, maneno yamenizunguka.
Weche moko luora. Weche moko luora matek. Matek. Weche moko luora matek. Weche moko rida. Ah, Yesu.
Yesu,
Weche moko aneno komaka.
naona maneno yamenishika.
Yesu kong'o osemaka.
Yesu, pombe imenishika.
Yesu gedo otama.
Yesu, kujenga imenishinda.
Yesu nyombo otama.
Yesu, kubali umenishika.
Yesu herae.
Yesu ndiye huyo mimi.
Yesu ngimana rach.
Yesu, maisha yangu ni mbaya.
Yesu ukimwi osemaka.
Yesu, ukimwi imenishika.
Yesu an ka.
Yesu, niko hapa.
Ratego an ka.
Mwenye nguvu, niko hapa.
Owacho niya.
Anasema ya kwamba yote yameisha.
Orumo duto. Ang'o morumo?
Nini imeisha?
Kuong' mag anyuola.
Laana ya ukoo.
Ang'o morumo?
Nini imeisha?
Oh, tuoche.
Magonjwa.
Ang'o morumo?
Nini imeisha?
Oh, ngima matek.
Maisha magumu.
Ang'o morumo?
Nini imeisha?
Ah, Yesu ere.
Yesu.
Yesu ere.
Yesu.
Yesu ere.
Yesu.
Yere kamoro goye chongi piny.
Tafuta mahali ukagotike.
Kwani chongi piny piyo.
Piga magoti mahali.
Surrender mbele ya Bwana.
Jiachilie mbele ya Bwana.
Surrender mbele ya Bwana.
Jiachilie mbele ya Bwana.
Surrender mbele ya Bwana.
Jiachilie mbele ya Bwana.
Wach ne Yesu.
Ambia Yesu, mimi niko hapa.
Antiere ka. Lweny oloya.
Vita imenishinda.
Lweny oloya.
Vita imenishinda.
Weche oloya.
Maneno yamenishinda.
Wuoth kuong' moko oloya.
Laana imenishinda.
Weche moko luwa.
Maneno yananifuata.
Ajali manya.
Ajali yananifuata.
Tuoche oroma.
Magonjwa yamenichosha.
Ngima matek oroma.
Maisha ngumu imenitosha.
Yesu kweche oroma.
Yesu, maisha imenichosha.
Aseladhora.
Nimeshakuwa mtu wa kuomba.
Aseladhora.
Nimekuwa mtu wa kuomba.
Aseladhora Nairobi.
Nimekuwa mtu wa kuomba mjini.
Aseladhora Nyasaye.
Nimekuwa mtu wa kuomba Mungu.
Yesu noero.
Yesu huyo.
Yesu noero.
Yesu huyo.
Yesu noero.
Yesu huyo.
Owacho niya.
Anasema imetosha.
Oromo. Oromo.
Imetosha.
Isetuori gaming'a.
Umegonjeka sana.
Oromo.
Imetosha.
Isebedo marach.
Umekuwa.
Oseromo.
Imetosha.
Isechodo.
Umeshona uzinzi.
Oromo.
Imetosha.
Isera. Oromo.
Imetosha.
Ere ng'ano?
Nani huyo?
Ere ng'ano?
Nani huyo?
Ere ng'ano?
Nani huyo?
Owacho niya.
Anasema, Mungu wangu.
Jehova Nyasaye. Era ye Nyasaye.
Ndio huyo mimi hapa.
Era ye Nyasaye.
Ndio huyo mimi hapa.
Era ye Nyasaye.
Ndio huyo mimi hapa.
Yesu ero.
Yesu huyo.
Yesu ero.
Yesu huyo.
Yesu ero.
Yesu huyo.
Yesu ero.
Yesu huyo.
Ero timo.
Ndio huyo anatenda.
Osedonjo.
Ashaingia.
Osedonjo.
Ashaingia.
Osedonjo.
Ashaingia.
Osedonjo.
Ashaingia.
Osedonjo.
Jatelo.
Mwenye nguvu.
Wapimi kod ng'a Manuel?
Kulinganisha na nini, mwalimu?
Nyasaye maratego.
Mungu mwenye nguvu.
Nyasaye ma jatimono.
Mungu wa kutenda miujiza.
Gima nyalo tamo jatelo?
Ni nini naweza kashinda mwenye nguvu?
Nyaka weche matek.
Iwe ni jambo ngumu.
Nyaka tuoche maonge yathgi.
Iwe ni magonjwa hayana
Jehova ni kod teko.
Magoti na nguvu.
Yesu ni kod teko.